Jamani, mimi nasoma DIT kama mnavyoona jina la kituo lile pale. Inawezekana mimi ndio mwanafunzi ambaye nateswa sana na mapenzi kwenye hiki chuo kizima cha DIT na Dar es Salaam kwa ujumla. Mimi nilikuwa na girlfriend wangu hapa chuo. Nilimpa kila kitu. Ilifika hatua nilimpa mpaka ada yangu mimi ambayo nimelipiwa na mzazi wangu. Ile ada nikahangaika kuitafuta mwenyewe. Tulitumia wote pocket money ambayo amenipa mzazi kwa pamoja. Nikawa nahangaika na pocket money tumetumia naye, ila akaja kuniacha bila kujua kosa langu nini, bila kujua sababu ambayo nimemfanyia ni nini. Nilimfanyia kila kitu, ilifika hatua hadi nikawa namnyonyesha. Girls, tunaomba basi hata tuoneane huruma jamani. Haya ni maisha tu, kuna maisha mengine baada ya haya. Nilikuwa nimelala, ikabidi niamke nije kuongea haya, nitoe at least dukuduku langu la moyoni. Ngoja tu nirudi nikalale tena, inatosha.